Simba Sports Club Bwana Lampard Electronics. Kazi ya bendera hizi tano kesho zitazunguka ama zitazungushwa uwanja mzima wa Benjamin Mkapa. Maana yangu ni kwamba bendera hizi jukumu letu wana Simba zitakuwa zinapita juu. Kwa hiyo ikipita hiyo bendera mwana Simba, kazi yako ni kuiruhusu ipite, alafu mwingine anayepokea zinazunguka uwanja mzima. Usiichukue hiyo bendera ukajifunika, sio kazi yake ya msingi. Kazi yake hiyo msingi ni bendera itembee, izunguke ili watu waone naksh naksh za Simba Day. Na nichukue nafasi hii kuwata kaniki tutafanya, usijali. Una sababu ya kwanza kurekodi mbali namna hiyo. Jambo la msingi ambalo ningependa kuambia wanasimba ya kwamba mageti ya Benjamin Mkapa yatafunguliwa kuanzia majira ya saa 2 asubuhi na burudani zitaanza kurindima kuanzia saa 4 asubuhi katika uwanja Benjamin Mkapa. Maana yangu ni kwamba yoyote atakayeingia uwanjani kuanzia saa 4 asubuhi atakuta tayari uwanja umechafuka burudani, watu wanaanza kula ngoma za hapa na pale, na tuna ma DJ wa viwango vya juu mno, 5 stars DJs ambao kazi yao itakuwa ni kuwarusha na kuwaburudisha wanasimba. Yaani ukiingia uwanjani saa 4, saa 5 unakuta watu tayari wamesha vaibika, yaani watu tayari wameshapagawa kwa raha. Na nisisitize wanasimba kwa kuwaomba tujitahidini sana kuwahi, kwa sababu burudani ni za kutosha. Lakini tangazo muhimu ambao ningependa kuwaambia wanasimba ya kwamba yoyote ambaye hajamkatia tiketi mtoto wake basi asije naye uwanjani. Viti, tiketi zimeuzwa kulingana na viti. Maana yangu ni kwamba mtu mmoja kiti kimoja. Kwa hiyo kama ulikata tiketi moja, basi hiyo inakuruhusu wewe pekee kuja uwanjani. Kama ulitaka kuja na wanao ama mwanao, ulipaswa kumkatia tiketi. Mimi binafsi nimekata tiketi za watoto wangu, kwa hiyo tayari kuna siti zao uwanjani zinawasubiri kesho. Kwa hiyo kama mwanao hukumkatia tiketi, basi usije naye, kwa sababu kiti atakachokalia ni cha mtu mwingine ambaye amenunua hiyo tiketi. Kwa hiyo utapelekea huyo mtu asimame na baadaye zianze vita za hapa na pale. Kwa hiyo kama hujamnunulia mwanao tiketi, mwache akae nyumbani aangalie kwenye TV, njoo wewe peke yako. Au la, ukija na mwanao hakikisha unampakata kwa muda wote utakayekaa naye uwanjani mpaka tamasha litakapomalizika. Nichukue nafasi hii kuwaalika rasmi wanasimba wote wenye tiketi zao, na niwaalike wanasimba kutoka mikoani. Tayari wameshaanza kuwasili. Wale wa Mbeya wamewasili hii leo na wengine wako njiani wanakuja. Niwakaribishe kwenye Ubaya Ubwela Day.
Sawa sawa. Ahmed, tumeona nyota mpya ambaye imemtambulisha leo, Musa Kamara tayari ameshajiunga na kikosi. Wanasimba watamani kufahamu pia kumuhusu yeye.
Anaitwa Musa Pinpin Kamara, mlinda mlango raia wa Guinea ambaye tumemtoa kunako klabu ya Horoya ya pale nchini Guinea. Ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 25, lakini anajua kudaka vibaya vibaya. Musa Kamara tumeridhishwa na ubora wake, tumeridhishwa na uzoefu wake, tumeridhishwa na commitment yake. Na kwa nini tumemchukua Musa Kamara? Kwa sababu tunahitaji ku strengthen, yani kuimarisha na kuboresha zaidi eneo la goalkeeping. Ubora aliokuwa nao Musa Kamara anakuja kusaidiana na kina Ali Salim Mtoro, Ali Salim pamoja na Abel Hussein na Aishi Salum Manula wanakuja kutengeneza ulinzi wa maana kwenye goalkeeping area na hatimaye tuwe salama. Unapohitaji kupata mafanikio katika mashindano mbalimbali lazima uwe na magolikipa bora. Na ukimwangalia Musa Kamara ubora wake, ukimwangalia Ali ubora wake, ukimwangalia Abel ubora wake, ukimwangalia Aish, ukimwangalia Ayubu, huwezi kujua nani kipa namba moja, nani kipa namba mbili. Maana yake ni kwamba wao wenyewe hivi sasa wana kazi kubwa ya kumshawishi mwalimu Mwalimu ampe nani nafasi, na ili ufanikiwe lazima uwe na internal communication, lazima uwe na internal competition. Mwanadamu akikosa ushindani analemaa. Sasa kwa kuleta makipa kama hawa, maana yake ni kwamba ndani kunakuwa kuna msuguano mkubwa, na wakati wanawania namba, Simba tunanufaika na ubora wao.
Sawa sawa, tumemwona Kibu Denis Prosper baada ya kuzunguka sana barani Ulaya, huko Amerika, hatimaye amerejea Tanzania.
Siku kama ya leo tulitegemea Simba Sports Club kwamba siku ya Kibu kurejea kwenye timu yake ipo, na wala hatukuwa na mashaka na hilo hata kidogo, kwa sababu alichokuwa akikifanya hakikuwa kitu sahihi hata kidogo. Kwa hiyo tulijua tu atakwenda, atagonga mwamba na atarudi Simba Sports Club. Waswahili wanasema mwenda tezi na omo marejeo ngamani. Kwa hiyo kijana amerejea. Unajua hata maana yake lakini mwenda tezi na omo marejeo ngamani, wewe unajua ni Kiswahili tu, hata mwenyewe sielewi sawa sawa.
Okay. Maana yake ni
Lakini mwenda tezi na omo marejeo ngamani, sijui ina maana gani.
Sababu ya tuzo hiyo.
Nimepata tuzo ya Kiswahili bora mimi hapa, sijui taarifa mnayo eh? Hamjanioja alafu.
Sawa, tuendelee kusikibu.
Kwa hiyo marejeo na ongo, marejeo na omo, mwenda tezi na omo marejeo ngamani.
Mwenda tezi na omo marejeo ngamani.
Kwa hiyo hii siku ya ngamani tulitegemea kwamba Kibu atazunguka dunia nzima, atarudi Simba Sports Club, kwa sababu kuondoka kwake hakufuata misingi ya kitaasisi na misingi ya mpira wa miguu. Amerejea kijana wetu Kibu Denis, na lazima tuambie kwamba tunampenda vibaya mno Kibu Denis. Amerejea na jana amekuwa na kikao na benchi la ufundi, amezungumza na mwalimu, sijui amezungumza nini, lakini wameelewana na mwalimu amemkubali kumpa nafasi kwenye kikosi, na ndio maana leo mmemuona amefanya mazoezi. Kwa hiyo kwenye upande huu wa technical no problem, kila kitu kinakwenda vizuri. Kibu ataendelea kuitumikia Simba Sports Club na mwalimu ataendelea kumpa nafasi kulingana na mahitaji yake. Lakini kwenye level ya utawala, Kibu Denis tunamtafsiri kama mtovu wa nidhamu ambaye alipaswa kuwa kazini na hakuwepo kazini na hakukuwa na taarifa sahihi yuko wapi. Sasa kwenye level ya kiutawala lazima tuchukue hatua za kinidhamu ili kukomesha jambo hili. Tunachukua hatua za kinidhamu ili mchezaji mwenyewe ajutie makosa yake, namba moja. Namba mbili, wachezaji wengine watambue kwamba kufanya hivi ni kosa, na namba tatu ni kutengeneza taasisi yenye misingi ya sheria, nidhamu na utaratibu. Kwa hiyo internally, kwa maana ya ndani, lazima Simba Sports Club tuchukue hatua dhidi ya Kibu ili kukomesha jambo hilo. Na mchezaji ukiwa na hili ningependa kuliweka very clear. Inawezekana alikuwa na wasiwasi, alikuwa na uoga kwamba nimesaini mkataba, watakubali kweli kuniruhusu na vitu kama hivyo, ndio maana akaamua kujilipua. Unaweza ukamwelewa kwa namna moja ama nyingine, lakini tuwatangazie rasmi wachezaji wa Simba, ukipata malisho mema, cha kufanya tupe taarifa, tuwasiliane na klabu yako inayokutaka. Sisi hatuna shida hata kidogo kwenye kumwachia mchezaji, na nafsi ya mchezaji ikishakataa kubaki Simba, sisi tuko tayari kukutoa hata bure, uende unakoenda kama kunakupa furaha, lakini usitumie njia za panya. Sisi Simba Sports Club tumeuza wachezaji wengi wazuri. Yalikuwa ni maumivu makali mno wakati tunamwachia Emmanuel Okwi. Hakuna mtu anategemea kama Okwi ni mfalme mkubwa mno wakati huo, lakini Simba Sports Club tukamwachia. Simba tukamwachia Mbwana Samatta, Simba tukamwachia kuna mashine moja aliondoka na Mbwana Samatta mwaka mmoja wakaenda TP Mazembe, ilikuwa kitasa ya maana kweli kweli. Kwa hiyo Ochan, Patrick Ochan, asante Sada Kida, asante Isike. Watu wanajua vitu wewe.
Kwa hiyo sisi hatuna shida hata kidogo kwenye kuachia wachezaji. Kwa hiyo ni vema ukapata timu, ukipata timu tupe taarifa na sisi tutakuruhusu, kuliko kufanya unachoweza kufanya mwisho wa siku marejeo ngamani. Kwa hiyo Kibu Denis Prosper amerejea kuja kuutumikia mkataba wake na ana mkataba wa miaka 2. Na wapo watu walikuwa wanaanza kujitekenya tekenya, oh, tutamtambulisha Rasta kutoka sijui Ulaya sijui tarehe 4. Ni mambo ya hovyo. Kibu Denis hawezi kutoka Simba akaenda timu nyingine ya Tanzania hii, labda akifikisha miaka 37. Na ndio maana unaona attempt yake ilikuwa ni kutoka Simba na kwenda Ulaya, sio kutoka Simba kwenda Kimbiji, ni kutoka Simba kwenda Norway, attempt ya Kibu. Kwa hiyo unaweza ukamwona hata huyo mchezaji ana vision kiasi gani. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa wanajipa matumaini kwamba tamsajili mchezaji, tamtambulisha mchezaji kutoka Ulaya tarehe 4, hawana uwezo wa kumsajili Kibu Denis Prosper. Gharama yake ya kumsajili Kibu Denis ni bilioni 2.7. Hata wauze Dar es Salaam nzima hawezi kupata hiyo hela.
Wamekwambia sold out imepondwa kwelikweli jana.
Hao ni watu wapuuzi. Na mpuuzi mwite kwa jina lake hilo hilo, hakuna jina jingine ambalo unaweza ukamwita. Sisi tumemaliza tiketi, na sisi kumaliza tiketi kwetu sio jambo jipya hata kidogo. Msimu uliopita sisi tumemaliza tiketi siku 2 kabla. Msimu huu tumemaliza tiketi siku 3 kabla. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani mashabiki wetu wanazidi kuimprove kwenye swala la kununua tiketi. Kwenye kununua tiketi mashabiki wa Simba hawana mashaka, lakini kununua tiketi mapema ndio jambo ambalo tumekuwa tukilipigia kelele siku hadi siku. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wana uwezo wa kununua tiketi mapema. Kwa hiyo mwaka huu tumemaliza tiketi siku 3 kabla. Mwakani insha Allah tukiwa hai. Dada, mbona hata ucheki? Unatokea media gani? Uhuru FM, chama na serikali, eh? Usikae nyuma na kwa sikuoni vizuri. Tuko ukae mbele hapa. Tuonane. Sawa mama? Baadaye utakuwa mwandishi mkubwa sana wewe. Sema insha Allah. Kwa hiyo bana, topic ilikuwa nini?
Jaza uwanja. Sold out, sold out.
Kujaza uwanja sold out.
Msimu ujao tukiwa hai tajaza uwanja siku 4 kabla. Hilo ninawaahidi. Kama tulijaza uwanja siku 2 kabla, tumejaza siku 3 kabla. Msimu ujao tukiwa hai uwanja utajaa siku 4 kabla. Na tukijaza uwanja siku 4 kabla, ndio watatatarika vibaya mno kama bisi, kwa sababu hii siku 3 zimewapasua kichwa vibaya mno. Hivi sasa hawaeleweki wanafanya kitu gani. Leo wamemchukua msanii huyu, kesho huyu amekata naye viuno stajini, kesho wamefanya fanya sijui na nini huyu, leo wamemchukua sijui nani na nani. Yaani wanahangaika. Yaani utafikiri wanaandaa fiesta, kumbe tamasha la mpira. Kila siku wanachukua msanii mpya kwa sababu wamepagawa na sold out ya Simba Sports. Na Simba Sports Club ndio tuna set standard ya mauzo ya tiketi katika nchi hii. Na tumefanya mambo yetu, tumemaliza. Hivi sasa tuna bars tu nchini hapa. Leo naogelea, kesho nakula mishikaki. Yaani si mmenielewa? Sasa wenzetu badala ya kuhangaika na tiketi zilizododa, sold out ya ulanguzi, na nyie langueni. Kama kulangua ni rahisi, nani asiyependa kulangua? Nani asiyependa kulangua?
Labda wao wao
Wow.
Dada mweupe nakuuliza, walimaliza lini kuuza tiketi mpaka leo waanze kuhangaika?
wao wao
Wewe niambie lini wamemaliza tiketi? Niambie lini wamemaliza tiketi? Hawajawahi kumaliza tiketi. Sasa wewe unapata wapi mamlaka ya kuzungumzia tiketi za Simba Sports Club? Na kama kulangua ni rahisi, na wenyewe wakalangue, na wenyewe si wana watu, na wenyewe wakalangue, wamwambie Magoma na yeye alangue, si ndio mmiliki wa timu. Sasa mwisho wa siku lazima watu waheshimu kazi kubwa ambayo inafanywa na Simba Sports Club, hasa kwenye mipango ya hapa. Sisi tuna mipango, wewe hatuokoti okoti tu. Sasa wao mambo yameshakuwa magumu, na leo wamemchukua msanii gani?
wamemwiba msanii wenu
Nani?
Makabila.
Meja.
Meja.
Sisi niwaambieni kitu kimoja ndugu zangu, Yaani sisi tunaweza tukaja kwenye Simba Day bila msanii hata mmoja na wana Simba wakaridhika bila mashaka hata kidogo. Sijui umeelewa eh? Yes. Na msanii tunaanza kumtumia sisi, tukimchoka ndio anakwenda sehemu nyingine. Meja Kunta ameshaimba sana kwenye Simba Day, mwaka huu tukaona hana jipya ndani ya Simba Day, na ndio ukweli, tukamwachia wao. Waswahili wanasema ganda la mua la jana chungu ameona tamu. Mwaka huu mtafaidi sana Viswahili kwa sababu nina tuzo eh. Kwa hiyo wao ndo Meja, mtu tangu ameimba Mamu mwaka 2020 mpaka leo hana nyimbo nyingine. Alafu huko kote ni kupagawa, ndugu zangu. Nawaambieni ukweli, huko kote ni kupagawa, hawana strategia. Mwisho wa siku basi leo mchukue huyu, leo mchukue huyu, kesho mchukue huyu, tamasha la mpira wa miguu. Leo mchukue huyu, kesho njoo na speaker wanakatakata viuno pale, unahamasisha. Mambo ya aibu sana.
Swala la kiusalama kesho Ahmed likoje?
Sawa Ahmed,
Usalama umekamilika kwa 100%. Dar es Salaam iko salama kabisa. Eneo hilo wala halina mashaka shaka hata kidogo. Hakuna bugdha yoyote ambayo itapatikana. Watu wataingia salama uwanjani, watatoka salama.
Kwa ufupi Ahmed, ya mwisho kabisa, kesho watu macho yao yatupe kwa nani?
Tulikubaliana dakika 8, mmepitiliza.
Zimezidi.
Mietunze maswali, tutaendelea kuhojiana.
Tutupe jicho kwa nani hasa kesho?
Timu nzima Simba kesho itakuwa ni balaa sana kaka.
Yule
Wewe kesho utaenjoy, wewe wahi kuingia tu.
Semaji, bwana, nataka kidogo tueleze kuhusiana na swala la Dulla Makabila. Ilionekana kama mlikuwa attention kubwa kwenye mitandao ya kijamii kuonekana kama mashabiki wa Simba walikuwa wakali kusikia tetesi kwamba Dulla Makabila atakuja kupanda kwenye jukwaa la Simba.
Hebu mkono
Hakuna mahala popote ambapo sisi tulimtangaza Dulla Makabila, ama kuna mahala tulitangaza?
Yeye mwenyewe aliposti kupitia status yake akisema kwamba mashabiki wa Simba.
Siwaamini wasanii wewe. Hatukumtangaza popote Simba Sports Club, lakini inawezekana tulikuwa na dhamira na nia ya kutaka kumchukua, inawezekana. Lakini hata kama dhamira hiyo tuliyokuwa nayo, dhamira hiyo inakufa kifo cha kawaida, kwa sababu wenye tamasha lao ambao ni wanasimba hawamtaki. Watu wamelipa viingilio kuja kuangalia burudani, alafu ile burudani unaotaka kuwaletea hawataki. Unafanyaje? Unaitoa. Yaani unataka kumpa mtu chakula, kile chakula hakitaki, unafanyaje?
Ukiondoa nampa anachotaka.
Kwa hiyo hata kama mpango ulikuwepo wa kumleta Bwana Dulla, lakini huo mpango unakufa kifo cha kawaida kwa sababu wenye tamasha lao, narudia tena, kwa maana wanasimba hawataki hata kumuona. Kwa hiyo hakuna namna anaweza kuja. Sasa wewe mtu hakutaki, unakuja kumrudisha, unamrudisha na kitu gani? Lakini nitoe rai kwa wasanii. Najua haya matamasha ni big deal. Big deal kwa maana it's very hutaki charge. Nasema kila siku mwe mna charge. Sasa unakosa hii content hivi hivi.
Choka.
Na wewe?
Wamechoka.
Hoi.
Watu wamechoka.
Na wewe charge.
Hoi.
Umechoka? Mikono inauma. Nunue stand hii. Imenikata mudi.
Malizia.
Matamasha haya ni platform nzuri sana ya kujitangaza na vitu kama hivyo. Kila mmoja ana timu yake. Sasa ukiwa msanii jitahidi, sio uwe kati kati, utakuwa mnafiki. Yaani kaa na timu yako. Kwa mfano, nitawapa mfano tu mzuri. Kwa mfano Alikiba, hakuna asiyejua kama Alikiba ni Yanga mzuri tu. Sijui mmenielewa eh? Lakini wakati tunamchukua Alikiba kumleta Simba Sports Club, kuna mwana Simba yoyote ambaye aliwahi kuwa na mashaka? Hakuna, kwa sababu kwa miaka yake yote akiwa nyuma mwiko, Alikiba hajawahi kuwavunjia heshima wana Simba. Kwa wana Simba walikuwa tayari kumpokea. Wapo wasanii wengi tu ambao ni mashabiki wa timu A, lakini timu B wanamheshimu kwa sababu ya kazi yake. Sasa ni vema wasanii tukaishi katika ukajitofautisha kati ya wewe kuwa msanii na shabiki wa kawaida. Kwa mfano, Daudi Nyuma Mwiko anaweza akasema chochote kuhusiana na Simba kwa sababu hautegemei siku moja Daudi Nyuma Mwiko Kuja kuwa Simba. Au kwa mfano Godi nyuma mwiko anaweza akasema chochote, kwa sababu hautegemei Godi nyuma mwiko siku moja anaweza akaja unyamani kuja kufanya. Hao ni mashabiki. Kwa hiyo sisi lazima tuwe neutral hapo, kwa maana ya wasanii, sio sisi. Lazima uwe neutral hapo, ili ukipata kazi Simba unakwenda unafanya kazi, ukipata kazi nyuma mwiko unakwenda kufanya ya hivyo hivyo tu, hamna kazi ya maana unakwenda kufanya. Sijui umeelewa eh? Kwa this is very important notes, watu wakaielewa kwa maslahi mapana ya career yao. Kwa mfano Ommy Dimpoz ni Simba wa kulia lia. Ikifungwa Simba anagaragara kutoka hapa mpaka nyumbani kwao sala sala, lakini huwezi kumkuta anaisema vibaya pengine nyuma mwiko. Manake ni kwamba kuna siku anaweza akafanya kazi nyuma mwiko. Sidhani, lakini najaribu kuzungumzia mifano tu, ni mifano. Kwa hiyo ni vema tukawa makini kwenye hilo ili ku maintain status za kibiashara.
Ubaya.
Ubaya ubwela.